Kijana, hii ni kwa wema tu. Naomba niongee kiwanaume na mwanaume mwenzangu. Umemwona yule mwanamke? Ukimuona ona kama umeona kambi ya jeshi. Tena sitaki uwe karibu naye, na kama utasubutu kuendelea kuwa karibu naye, umeona hicho kichwa chako hicho na kutoa.
Niliapo machozi ya huzuni na furaha, uwe upande wangu, nipigapo hatua za maisha, uwe upande wangu, tupeane hadi mbele za Mungu, hatutotengana. Baby now, baby now, niambie ukweli, usinidanganye, utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Even kissing mabusu saba.
Mbona sema nimeingia kwenye mawindo pasipo kutegemea vitu vyangu hivi, lazima nimtie mbaroni. Sorry, sogea kwa kidogo tuongee. Kwanza nikupe pole kwa kutembea peke yako. Najua utakuwa umetoka umbali mrefu sana na umechoka.
Kaka, hebu ongea shida yako ule nisimamishie hapa. Kama huna naomba niondoke.
Mrembo, acha kutumia jazba sehemu ambayo unataka kutumia amani. Hata masahafu na Biblia vyote vina utangulizi. Tafadhali naomba muda wako kidogo tu, angalau dakika 5 tu, ili niweze kuliuma sikio lako kwa maneno yasiyochosha.
Okay, nakusikiliza.
Kwanza naitwa Masailo. Tafadhali naomba nitambue jina lako kama hutojali.
Naitwa Munira.
Wow, jina lako linaendana na wewe. Hakika wewe unastahili kuitwa Munira. Unajua wewe ni mzuri sana, eh? Yaani unavutia kuanzia juu mpaka chini. Kiukweli hakuna mwanaume yeyote ya kutazama na akose kuvutiwa na wewe, na mimi ni mmoja wapo.
Asante. Naweza nikaondoka?
No Munira, dakika 5 hazijaisha, lakini pia kumbuka sijakwambia nilichokusimamishia hapa.
Sawa, ongea basi. Mimi nachelewa nakwenda.
Kwa muonekano wako jinsi unavyoonekana, sio tu kwamba hauko sawa, bali kuna kitu kingine, na kwa haraka haraka si kitu kingine, bali ni mwanaume. Nadhani sijakosea. Unajua nini Munira? Kuna baadhi ya wanaume ndio wanafanya wanaume wengine tuonekane hatuna mapenzi ya kweli ndani yetu, sababu ya tamaa zao za kimwili. Lakini si wote. Sisi wengine tukipenda huwa tunapenda kweli, yaani tunakuwa na serious love. Naweza kukuomba jambo?
Sawa, unaweza ukaomba tu.
Naomba unipe nafasi ya kuyatibu majeraha yako na kuyafuta machozi yanayokutiririka bila ya hatia yoyote, na kukufanya uishi maisha ya furaha siku zote ambazo mimi nitakuwa karibu na moyo wako. Napatikana muda wowote, ukinihitaji utanipigia.
Baby now, baby now, Niambie ukweli,
Nikutakie siku njema.
utanivunja nguvu za mapenzi. Sema na mimi.
Seven Kisses.
No, no, no.
Seven Kisses.
Juu yangu.
Seven Kisses.
Mabusu saba, mabusu saba.
Basi sawa, mimi nitakuzingatia katika hilo. Isipokufanyia wewe mwanangu wa pekee, nitamfanyia nani? Wewe ndo kidume changu, wewe ndo unanipa hapa sifa zote mtaani hapa. Kwa hiyo jiandae tu, yaani kesho kabla hujaenda chuo mimi nitakuwa nishakamilisha kila kitu.
Asante sana baba, nashukuru sana kwa ushirikiano wako.
Basi sawa, mimi kuna mahali kidogo nawahi, naona tutaonana baadaye.
Baba, samahani sana mzee. Nimetoka supermarket kumnunulia mama mahitaji yake ya kula, lakini kuna baadhi ya mahitaji yamepungua. Nilikuwa naomba ukienda huko katika mizunguko yako usisahau kumchukulia mama maziwa ya kopo.
Hivi wewe kumbe hauna adabu eh? Umepata wapi ujasiri wa kunituma mimi? Kwa hiyo humu ndani unaniona mimi kama mfanyakazi wako, si ndio?
Hapana baba, mbona mimi sina maana hiyo.
Ila maana yako ni nini? Hebu nisikilize. Unajua wewe sikupendi. Kama ningekuwa na uwezo ningekulia mbali. Na nikwambie tu, na haya yote aliyosababisha yule msukule wako, mama yako. Na nikwambie tu, toka mwanzo mimi nilikuwa sitaki uishi katika hii nyumba. Katika kitu kibaya kuishi na mtoto wa haramu ni mkosi kweli kweli.
Baba, inatosha. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Kukwambia mchukulie mama maziwa ndio nafikia hatua kunitukana hivyo? Ah, inatosha sasa. Mimi ni binadamu. Fikiria, ungekuwa ni wewe unaambiwa maneno hayo, ungejisikiaje?
Yaani wala huna msaada na mimi kwamba ukiondoka utaacha pengo. Haiwezekani. Sana sana tu utakuwa umenisaidia mimi. Utakuwa umenisaidia sana. Wala huna msaada na mimi. Unakula kula tu bure hapa. Tizama kwanza. Jinga mkubwa.
Mtoto wa haramu wewe. Nadhani umesikia vyema maongezi ya watu wenye hekima. Jua tu humu ndani hautakiwi. Kwa nini unaendelea kung'ang'ania humu ndani? Eh? Lakini pia mimi na wewe vita yetu haijaisha. Mtoto wa malaya wewe.
Kaka. Kaka, naomba acha, usifanye hivyo. Hivi unajua wewe atakuja kuue? Yaani uko kujifanya una nguvu kumbe hamna lolote. Juzi tu umetoka hospitalini, alafu leo unataka kurudishwa kweli?
Mfunga bakuli lako wewe. Nitakubutua sasa hivi. Hivi unajifanya upo upande wa ule mtoto wa haramu, usipoangalia utaondoka wewe na ule mtoto wa haramu pamoja na ule msukule wenu. Wajinga wakubwa nyewe.
Kipara wana mani. Eti wenyewe wanakuita oh, kipara jaiva.
Awe wengine wanaita 45 chewa sosio chewa so. Naona taa za kijani, magari yameruhusiwa, nikicheki dirishani naona ametumwa njiwa, naiona wazee wa future.
45 unaiweza eh? Unadhani 45 rahisi? Wewe unaweza kuziba jicho moja na ukatembea kutoka Ilala hadi Mbagala. 45 unaziba jicho moja alafu anatembea. 45 gani? Wewe 45 utakuwa wewe. 45 gani umemwona ana nywele kichwani? 45 gani una kipara kama wewe? Wewe ni mbea kuliko maelezo. Mtoto wa kiume unakuwa mbea mbea, unachamba chamba umbea, yaani sijui uelekeje wewe.
Hapo kwenye umbea ndipo ulipokuwa napataka. Ukizungumzia umbea sasa hivi unazungumzia mtandao mkubwa. Kuna watu wengi wamefanikiwa au wanafanikiwa kwa ajili ya umbea. Kuna mtu mmoja anaitwa Mange, yupo mbele huko anatuma zake umbea. Kuna mtu mmoja anaitwa Karima Story. Kuna mtu anaitwa Juma Lokole Aristote. Hao wote wanatembelea malenji, maprado kwa ajili ya umbea. Umbea unalipa mzee. Umbea sasa hivi upo Public Association Commission updating.
Astaghfirullah lazim. Puh, puh. Yaani naomba Mungu nikipata mtoto asiwe na akili kama zako, kwa sababu akili zako hazina akili. Yaani huna chochote kile. E Mungu we nisaidie mie, niletee kiumbe lakini kisiwe na akili kama za kipara wana mali.
Na ilipa hiyo tena na koozi. Na mimi namuomba Mungu pamoja na mitume yake na manabii asije akanipa mtoto kama wewe mlevi. Unapita sasa hivi mchana jua kali, unayumba yumba kama watoto wamekukodi, unawapeleka bichi, unachola tu, chola baba, chola chola. Who's this guy my friend? Achana na pombe mzee, kuna muda inatakiwa uwaze life, maisha yanaendaje, unalalaje, unaamkaje, unatembeaje. You understand?
We kipara we ni mtoto wa kiume. Kuna wakati na umbea wako utakuja kuvishwa dela, alafu katikati wanakuweka kamba, katikati ya kiuno hapo wanakuweka kamba ndi kwanza unanipotezea muda. Huna chochote cha kuniambia, huna future na kichwa chako.
Hapo sasa nitakuwa kama kuku mgeni, ni mwenye kamba kiunoni na mwenye sketi chini ya kiuno. Kesho tunaenda kwenye mitihani bwana Butua. Kabla ukae ujisomee, kesho ukienda katika mtihani uwe na confidence. Sasa hivi unazurura unayumba, kesho utaenda kujaza nini kwenye mitihani wewe?
Wewe ndio maana nasema akili huna. Mimi niwaze kusoma. Niwaze kusoma kwa vipi wakati kuna AI? Nikiona swali gumu, photosynthesis is the process of taking sijui nini na nini, naingia zangu AI, wananipa jibu. Wanatengeneza mziki ndani ya dakika moja, biti tayari, ngoma tayari, wanashindwa kunisaidia mimi kwenye majibu yangu ya mtihani. AI ni kiboko wewe, acha ujinga.
Mimi nikwambie, kabla ya hiyo AI sisi tulianza kutumia ChatGPT. Unanielewa? Achana na AI. Inatakiwa utumie akili yako katika masomo na utumie akili yako katika maisha, sio utumie AI. Hiyo AI basi kama ingekuwa ina umuhimu sana, watu wasingeenda kazini, wangekuwa wanasubiria mwisho wa mwezi wanaingia kwenye AI wanalipwa mishahara. Butua, mimi nilichotambua wewe una laana. Laana tena, mwana Isaya mzaa vibaya. Just do it. Ifentionash wewe. Laana.
Kumbe wewe unajua leo kama mimi na laana. Mimi laana ninazo kitambo. Puuzi wewe, toka bwana wewe. Angalie. Sura kaa chini. Simu yangu ina maajabu. Unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu.
Haya mateso mpaka lini? Kiukweli siwezi, lazima nifanye maamuzi. Mbona wote wanaonekana kunichukia mimi? Kwani mimi nimewakosea nini? Mbona naonyesha upendo tu?
Unataka kufanya maamuzi gani? Tafadhali nakuomba tu usije ukafanya maamuzi ambayo unajua kabisa yanaweza kukuathiri wewe pamoja na mama. Mimi nakuomba tu kaka yangu, kuwa na subira, naamini hayo yote yatakwisha. Endelea kumwomba Mungu kwanza, mama apone, na baadaye uje utafute kazi ili uweze kuja kuishi maisha bora wewe pamoja na mama. Nakuomba kaka.
Fina, unajua mimi si mmoja kati ya uzao wenu. Mama yangu si mama yenu. Kilichotukutanisha mimi na nyie ni mapenzi tu wazazi wetu. Swali linakuja hivi, mimi nimewakosea nini baba yenu na kaka yako Tashi? Mbona kila kitu kizuri nakifanya ili mradi tu tuishi kwa amani, lakini si baba si Tashi, wote tulinichukulia kama mbogo na kuniita majina ya ajabu. Kweli nimechoka, nimechoka. Sidhani kama nitaweza kuivumilia hii hali.
Maisha yangu hayaelezeki, sina matumaini tena juu ya hii dunia. Wale wote nilowapatia moyo wakaulaluo bila huruma. Tumaini langu ni wewe pekee, Mungu wangu, sina mwingine wa kunishika. Silali nikapata usingizi, napenda pale nisipopendeka, japo hata kisi.
Unajua baby, wivu wako unaweza kusababisha matatizo makubwa sana, na tutakuwa tumefanya kazi ya bure, na nitachukia sana kwa sababu nimetoa mpaka utu wangu ili kufanikisha hili jambo. Leo unaleta wivu wako wa kijinga. Upo sawa kweli?
Wivu wa kijinga, si ndio? Nisikie nikwambie Hanifa, kama utakosa mbinu nyingine ya kutumia, hailisha mpango wako. Tafadhali, hii mission ifike mwisho.
Unasemaje wewe? Yaani niharibu hii mission kwa sababu zipi?
Kwa sababu mimi sitakuwa na uwezo wa kuvumilia upumbavu ukiendelea mbele ya macho yangu. Sipo tayari. Full stop.
Masailo, sahau kabisa kuhusu hilo. Sintovunja. Wewe nani?
Mimi ni kipenzi chako.
Kiukweli nikupongeze sana Kidawa. Umefanya kazi kubwa sana. Na sijui nikupe hata zawadi gani.
Hapana Shem, mimi sihitaji zawadi yoyote ile, ila mi furaha yangu kuona mkiwa pamoja wewe na Tatito, na nashukuru Mungu nimefanikiwa.
Ah, shukrani, nashukuru sana.
Du, sema na yeye bonge la pini. Hivi ni mwache hivi hivi aondoke? Hapana, lazima nipite naye. Kwani nani atajua? Na hivi niko peke yangu. Ngoja.
Ah, Shem, kinywaji gani unahitaji? Maana umekaa muda mrefu sana. Nikupatie hata juisi.
Ah, hapana Shem, hata hivyo nilipita tu mara moja kukusalimia. Hivi hapa nataka niondoke, kwa hiyo wala usijali.
Kwa hiyo unataka kuniambia una haraka sana hivyo?
Mpenzi, tafadhali nakuomba nenda ukajifiche, maana huyu mzee anajua hapa ni kwa dada yangu. Akija kukuta yule mwanaume atakuwa na hofu kubwa sana juu yangu.
Yaani kiukweli ni bora mimi anikute ili niishe hapa.
Tafadhali bebi, nakuomba usifanye hivyo. Nakuahidi sintofanya chochote kile, bali kile utakachoniambia wewe. Nakuomba.
Una uhakika na hicho unachokiongea?
Na uhakika 100%.
Vipi? Mbona umechelewa kuja kufungua? Shida ilikuwa nini? Na alafu ulikuwa nasikia sana zogo. Upo na nani?
Hapana. Mbona niko mwenyewe tu hapa. Dadangu ametoka sio muda, ila atarudi. Hivyo tuondoke tu hapa. Twende tukatafute sehemu ambapo tutakuwa huru.
Oh. Basi nenda kajiandae.
Amna. Hapa mimi niko sawa tu, tunaweza kwenda.
Okay. Kama unajiona uko sawa, tunaweza kwenda. Mke wangu sasa hizi. Mke wangu, siku hizi umebadilika sana. Yaani tofauti na Martha ninayemjua mimi. Unaweza kuniambia shida ni nini?
Hakuna kitu chochote kinachoendelea Daniel. Punguza hofu. Ila kuna aina ya maisha ambayo nimeamua kuyaishi kwa sasa. Nadhani atatufanya tusifuatiliane tena kama hapo awali.
Aina ya maisha? Una maana gani? Ni aina gani maisha maana unazungumzia wewe? Maisha haya kununiana au?
Harufu ya mavazi yako yananukia kama perfume ya mwanamke, na ninahisi huyo mwanamke namfahamu.
Riziki mafungu saba, la kwangu linapungua. Mbona nachezeshwa kamali, mkeka unaungua.
Mbele nakosa msaada, magumu yananifanya mie sielewi, sielewi mwenzenu. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee. Najua, ai, najua mi funguo yangu ilo funguo yangu si ndo mlango wangu. 7K, 7K, oh la la, mkataa kwao mtumwa. Sijasema magumu nakimbia, nilifunzwa nidhamu. Ninayo mengi ya kuwasimulia, siwezi yachora chini, minipeni karamu. Na vile kila nilompenda tulishachana, na kuna kikumbuka stori za nyuma, nikikumbuka stori za nyuma. Hata yule asali yangu asali kageuka shubili asali, kisa hali yangu moshwali ndo ilofanya apotee. Nami ni Mungu wangu jalali, utabadili yangu safari, maana vya mbele yangu mtihani. Haya machozi yapokee.